Kwenye sports update ya BM News, karibu sana, nikualike popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni mchakato wa kuendelea kumtafuta mshambuliaji mpya kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba wameshaweza kuzungumza kiundani zaidi kuhusiana na mshambuliaji mpya ambao wao uongozi wa klabu ya Simba umeweza kuafikiana na mchezaji kutoka Angola Mabululu, ambaye huyu ni moja kati ya wachezaji bora kwenye ligi hiyo. Lakini taarifa za awali, Mabululu na kipindi Simba walikuwa wanamuhitaji Mabululu, na Simba wao waliweza kushindwa dili hilo kutokana na kiwango kikubwa cha fedha cha anachokihitaji Mabululu. Sasa Simba wakaenda kupeleka ndoano yao kwa mchezaji Steven Mukwala, raia wa nchi ya Uganda. Lakini kwenye press ya hii leo, kocha mkuu wa kikosi hiko Fadlu Davids, press ambayo imefanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na huku akisema kwamba anavyokitazama kikosi chake cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ipo haja ya kwenda kumtafuta mshambuliaji mpya ambaye yeye ataona bora zaidi kwenda kumtafuta mshambuliaji mpya ambaye ni bora kuliko hawa walioweza kusalia kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taharuki bado ikiendelea kuwa nyingi na kila mmoja akijaribu kuzungumza lake kuhusiana na kauli hiyo ya kocha mkuu Fadlu Davids kuhitaji mshambuliaji mpya ambaye yeye anayeona anamfaa zaidi. Leo majira ya saa 8 mchana katika hoteli ya Tifan jijini Dar es Salaam, uongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ikiongozwa na Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, wakiambatana na mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu na baadhi ya wadau wengine ambao ni wajumbe wa kuteuliwa na wajumbe wa kuchaguliwa kwa upande wa mashabiki. Lakini mkutano huo ajenda kubwa ni kuhusiana na kocha, mahitaji ya kocha Fadlu Davids kumuhitaji mshambuliaji mpya kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini moja kati ya yale ambayo yaliokuwa yakizungumzwa kwenye mkutano huo ni kufurahishwa kwanza na performance ambayo mchezo wa ufunguzi wa ligi dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young African pamoja na mchezo wa kirafiki dhidi ya APR. Uongozi wa klabu ya Simba umesema kwamba tumefurahishwa sana na kiwango ambacho kilichoweza kuoneshwa na kocha Fadlu Davids kutokana na kutengeneza uimara wa mchezaji mmoja mmoja, na wao pia wameweza kufurahishwa sana kwa juhudi hizo ambazo kocha Fadlu Davids ameweza kuziweka ama kuelekeza wachezaji wake, na wachezaji wamefanya vile ambavyo alivyokuwa akihitaji kocha huyo wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Mkutano huo umeongozwa na Mohamed Dewji, lakini huku pia akisema kwamba tumekubali maombi ambayo kocha anayo yahitaji kumtafuta mshambuliaji mpya ambaye mshambuliaji huyo ataenda kunguruma ama kupatikana kabla ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufungwa. Kwenye laini tunaye mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Magoli, atatupitisha huko kote, nini tathmini ya kikao na nini juhudi za uongozi kwenda kumhitaji ni mshambuliaji mpya. Nyie kama uongozi, kinachoendelea kwa hivi sasa nini kauli thabiti, na je hizo swala ama hayo mambo yanayoendelea huko kumhitaji mshambuliaji mpya kwenye klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba ipo pale pale, na kama ipo nini maandalizi? Ndoano yenu iko pale pale kwa Mabululu ama kuna jambo lingine limeingia ndani yake?
Simba Day, na tumesema kwamba tunaenda kumtangaza mchezaji ambaye alikuwa akiimbwa. Watu wengi walikuwa wanatamani kumsikia mchezaji huyo, walikuwa wanatamani kusikia usajili wake. Simba siku zote ni Simba ambayo ni klabu kubwa barani Afrika na inafanya mambo yake kiweledi zaidi. Hatufanyi kwa sababu wengine wanafanya na hatufanyi kwa sababu watu wanataka tufanye, ila sisi Simba tunaangalia nini ambacho tunahitaji kwenda kukifanya. Mchezaji ambaye tunaenda kumtangaza ni mchezaji mzuri kweli kweli, ni mchezaji kitegemeo la timu husika ambapo alipokuwa akitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo ni jambo jema kweli kweli. Elia Mpanzu ni moja ya wachezaji bora kweli kweli. Hapa katikati kulikuwa na sintofahamu, huyu anasema hivi Mpanzu tumeweza kumkosa, Mpanzu ameelekea Ubelgiji, wengine wanasema Mpanzu ameelekea Genki, wengine wanasema Mpanzu ameelekea wapi sijui. Lakini sisi tuna kipindi tulijaribu kutengeneza ile kamati yetu ya usajili kuelekea kwa wachezaji, kwa mchezaji husika. Tulipata bahati ya kuwapeleka viongozi wa klabu ya Simba huko nchini Kongo na wameweza kuifanya kazi yao kiweledi zaidi. Na hivi ninavyozungumza na wewe, mchezaji ambaye mpya, ambaye ni mzuri, ambaye ni tegemezi la mashabiki, ambaye wengi mashabiki wa Simba walikuwa wanatamani kusikia kauli ya mchezaji huyo, ameshaweza kufika kambini na ameshaweza kufika katika uongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kesho siku ya Simba Day ataonekana, na sio tu kesho, hapo baadaye kwenye mazoezi ambayo Simba tunaenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 5, na huyo mchezaji mpya ataonekana katika viunga hivyo vya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo hili jambo jema, wakae wa kutulia mashabiki wa Simba, kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Bwana, kuelekea katika Simba Day mmekuwaga na surprise nyingi sana. Tukiachana na surprise hapo ya mchezaji mpya ambaye ndo umemzungumzia wewe hapo. Je, kuna surprise nyingine yote watu wategemee kwenda kukutana nayo katika Simba Day?
Kuelekea kesho siku ya Simba Day, supplies zipo nyingi za kutosha, ni nyingi mno za kutosha. Tumewaandalia wasanii wa burudani ambao wengine ni supplies, lakini pia tumewaandalia supplies wengine kwa wachezaji wengine ambao tunaenda kuwatumia. Ni kukwambie kitu, kuna watu waliniweza kunipigia simu na wakaniuliza vipi kuhusiana na Aubin Kramo kwamba ataendelea kusalia kwenye klabu ya Simba. Niwaambie kitu kimoja, mashabiki wa Simba, Simba tunafanya vitu kiweledi zaidi, hatufanyi kwa kurupuka. Aubin Kramo ataendelea kusalia kwenye klabu hiyo ya Simba na ataendelea kuitumikia klabu ya Simba. Niwaambie, tumeshaweza kumuongezea mkataba Aubin Kramo. Mkataba wake ulikuwa unamalizika mwaka 2025, lakini mbali tu na mkataba wake kumalizika 25, Simba tumeweza kumuongezea mkataba wa mwaka mmoja. Msimu uliopita Aubin Kramo hakuitumikia klabu ya Simba takriban ya msimu mzima kutokana na majeraha ambayo yeye alikuwa yakimsumbua. Kwa hiyo uongozi wa Simba tukajaribu kukaa chini na kumuongezea mkataba wa mwaka mmoja. Tafsiri yake ni kwamba mkataba wake unaenda kumalizika 2026. Kulikuwa na sintofahamu, wengine walikuwa wanasema kwamba Kramo ataondoka klabu ya Simba kuelekea katika klabu zingine kwa mkopo, lakini hizo habari sio za kweli. Aubin Kramo ataendelea kusalia kwenye klabu hiyo ya Simba, na kesho kwenye Simba Day atakuwepo na tutamtangaza rasmi, na yeye pia ataingia kwenye kikosi ambacho kitakachoenda kuitumikia klabu ya Simba kwenye michuano ya kimataifa. Kesho atatangazwa na yeye ataonekana, na kwenye ile picha ya pamoja kwa wachezaji watakaoitumikia klabu ya Simba kwa msimu mzima, Aubin Kramo kesho na yeye pia Hatakuwepo. Hiyo ndiyo moja ya surprise ambayo kesho itaenda kuwepo, na surprise nyingine zipo za kutosha. Cha kufanya mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba avae kwa kupendeza jezi yake ya Simba ya msimu mpya, asogee majira ya saa 4 kamili za asubuhi katika uwanja Benjamin William Mkapa, aende kumtazama mnyama. Burudani zitakuwepo za kutosha. Timu yetu ya Simba Queens itaanza, itacheza mchezo wa kirafiki, na baada ya hapo sasa tutaenda kucheza na APR. Mchezo utakuwa mzuri kweli kweli. Wachezaji wetu wapya wako na hamu ya kutosha, wako na ile morali ya kutosha, watataka kwenda kuonesha kile ambacho walichokuwa wakikifanya kule nchini Misri, mji wa Ismailia.
Kwingineko, CEO, tungependa kujua kuhusiana na sakata la Aishi Salum Manula. Inasemekana Aishi Manula amegoma kuendelea na Simba na anataka atolewe angalau kwa mkopo kwa sababu amebakiza mwaka mmoja katika mkataba wake. Kwa hivyo anataka aende katika timu nyingine, ila bado uongozi hamjamfikia makubaliano. Hii nayo imekaa kaaje bwana CEO?
Kuhusu Aishi Salum Manula, hizo habari za kusema kwamba yeye anataka kuondoka sio za kweli, ila tunaangalia kipaji cha Manula na tunaangalia kile ambacho alichoweza kukifanya Manula kwa kipindi ambacho alichokuwa akiitumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo Manula bado ni mchezaji wetu na ni mchezaji ambaye tuna mategemeo makubwa. Kama litakuja swala la sisi kuhitaji kumtoa kwa mkopo, basi hilo litafanyika, lakini kwa hivi sasa hakuna swala lolote linaloendelea kuhusiana na masuala ya yeye kutolewa kwa mkopo kwenda klabu nyingine. Na wengi wanasema kwamba Manula tunahitaji kwenda kumpeleka klabu ya Azam kwa mkopo. Hizo habari sio za kweli. Manula bado ataendelea kusalia kwenye viunga vya Msimbazi na Manula bado ataendelea kuitumikia klabu ya Simba, ila kinachomfanya Manula asionekane kwenye klabu ya Simba ni kutokana na majeraha ambayo aliyokuwa ameyapata. Yale majeraha ambayo aliyokuwa yamempata bado hayajapona kwa 100%, bado mguu wake unamsumbua, na kama uongozi wa klabu ya Simba tumeshaweza kufanya mawasiliano na daktari ambaye alikuwa akimhudumia pale South Africa, na huyo daktari Manula alishaenda pale South Africa akafanyiwa check up na mguu wake umeonekana kwamba ni mzima, lakini anatakiwa afanye mazoezi yake binafsi, na hayo mazoezi kwa hivi sasa Manula anayafanya akiwa yeye pamoja na kocha wa training. Kwa hiyo baada ya hapo atakapokuja kukaa sawa na kisha kipaji nini uwezo wake ushapokuwa umerejea kwa 100%, sisi uongozi wa Simba tutaenda kutoa taarifa kuhusiana na Aishi Salum Manula. Lakini kuhusiana na yeye kumtoa kwa mkopo kwenda klabu nyingine, hizo habari sio za kweli. Habari iliyokuwa ya kweli ni Manula ni mchezaji halali wa klabu ya Simba na wala sio vinginevyo, na wala hatumtoi kwa mkopo. Bado yupo kwenye klabu ya Simba na bado ana mkataba na klabu ya Simba na bado ataendelea kuitumikia klabu ya Simba, ila majeraha ndiyo yanayomfanya aweze kusalia katika bench na wala si vinginevyo.
Bwana, mwaka jana mlikuja na surprise ya Hussein Abel goalkeeper ambaye watu wengi hawakutegemea kwamba mngeweza kusajili goalkeeper. Licha ya kwamba kwenda kutumika sana katika kikosi hiko hapo cha Simba, lakini amekuwa amedaka mechi kadhaa. Sasa je, mwaka huu kunaweza kuwa na surprise nyingine ya goalkeeper? Maana tumeona tetesi za ndani zinasema kwamba Ayubu Lakred naye pia ameumia. Kwa hiyo mlikuwa mnahusishwa kumsajili goalkeeper ambaye anatokea nchi ya Guinea. Je, hii nayo imekaa kaaje bwana CEO wa klabu ya soka ya Simba?
Kuhusu niweke sawa majeraha ya Ayubu Lakred. Ayubu Lakred hana majeraha yoyote. Ayubu Lakred ni mzima, ila isipokuwa ni mambo tu madogo madogo katika kambi kule nchini Misri aliweza kupata injury kidogo, lakini majeraha ambayo alikuwa ameyapata hayawezi yakamsababishia kwenda kukosa msimu mzima kwenye ligi kuu.
Ndio.
Hizo habari sio za kweli. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kilichomtokea Ayub Ni mambo madogo sana, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe ameshaweza kupona na ameshaweza kurejea katika ubora wake. Kesho kwenye Simba Day, kwenye mchezo wetu dhidi ya APR, utaenda kumuona Ayub Lakred. Sasa utajiuliza mwenyewe, Ayub Lakred ni majeraha au zile habari zilizokuwa zikisemwa huko zilikuwa ni habari za propaganda? Na ukisema golikipa mpya Musa kutoka Guinea, hizo tetesi hata mimi pia naziona kwenye mitandao ya kijamii huko, tunahusishwa na huyo mchezaji kutoka Guinea. Lakini niwaambie mashabiki wa Simba, sehemu pekee ya kwenda kupata habari za uhakika kuhusiana na klabu ya Simba ni kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram pamoja na app yetu ya Simba Tanzania, lakini pia bila kusahau kwenye akaunti yetu ya YouTube. Kote huko ndiyo sehemu sahihi ya kwenda kuzipata habari zetu za ukweli na za uhakika. Kwa hiyo kama tunahusishwa na huyo golikipa kutoka Guinea, basi hizo zitakuwa ni tetesi, lakini kama tutakuwa kweli tuna mpango mkakati wa kumuita ama kumhitaji golikipa huyo, basi hizo habari utaenda kuzisikia. Lakini kwa habari nilizokuwa nazo mimi kama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, ni habari hizo bado hazijaweza kunifikia katika meza yangu, lakini kwa hivi sasa tuko bize kuelekea kesho siku ya Simba Day, na baada ya hapo sasa tutaenda kuangaza katika mchezo wetu wa ngao ya jamii. Hizo ndio projekti za hivi sasa ambazo tunazozitazama kwa ukaribu zaidi. Lakini kesho kuelekea Simba Day, niwaambie mashabiki wa Simba utakuwa na supply za kutosha. Niliwaambia kuhusu Aubin Kramo na usajili wetu mpya. Mashabiki wa Simba walikuwa wanamtamani sana huyo mchezaji. Sasa tumeshaweza kumleta huyo mchezaji. Kiu ya mashabiki wengi wa klabu ya Simba tumeshaweza kuitoa hiyo kiu yao. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, na surprise ziko nyingi. Mchezaji mpya tumeshamsajili. Kwa hiyo kesho Simba ndiye ataonekana, na kwenye mazoezi ya hii leo pale kwa Mkapa pia hataonekana. Kwa hiyo mashabiki, wanachama waje kwa wingi, na kitu pekee ni kizuri kuhusiana na uwanja wa Benjamin William Mkapa, tiketi zote tulizokuwa tunaziuza zimeshaweza kumalizika, sold out. Kwa hiyo tuna uhakika uwanja wa Benjamin Mkapa utaenda kujaa na utasheheni, sio tu kujaa, utasheheni mashabiki wengi kwelikweli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona kesho itakuwa ni siku ya aina gani, ndugu mtangazaji.
Haji Sunday Manara ni moja ya mtu ambaye alishakuwa katika klabu ya soka ya Simba, lakini amesema kwamba hiyo sold out yeye haikubali. Hivi unawathibitishaje umma kwamba kweli mmeshamaliza tiketi zote na tiketi zimekuwa sold out?
Sipendi kumzungumzia huyo mtu ulioweza kumtaja hapo, lakini nikupe homework moja. Kwenye tiketi hizi za Ncard zinaruhusu kusajili tiketi moja tu.
Ndio.
Yaani ile Ncard ina uwezo wa kununua tiketi moja tu.
Ndio.
Sasa sijajua wao wanasema kwamba hizo sold out tumeweza wanasema sold out ni za mchongo, ni za uongo. Kama sisi tumefanya hivyo kuuza tiketi za uongo, basi na wao wafanye. Kama ni rahisi, kama sisi tumeweza kufanya hivyo, basi na wao wafanye. Kama itakuwa ni rahisi, na wao wafanye. Lakini sisi tulichokifanya, kamati yetu ya hamasa ikiongozwa na afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali, pamoja na crew yake ya hamasa pamoja na mashabiki wa Simba, wa siku moja kuelekea kwenye jambo lao, utaenda kusikia tiketi watu wanaingia bure, ukiwa na jezi unaingia bure, ukiwa si umefanyaje umewahi unaingia bure, utakuja kusikia. Kwa hiyo sisi mashabiki wetu hawajazoea huo mchakato wa kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa bure. Sisi mashabiki wetu wana uwezo wa kununua tiketi, wanajielewa, wanajitambua, na isitoshe wanajua nini maana ya football.
Bwana, pia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ameweza kuwaonya sana Simba kusema kwamba lazima wajiandae kwa sababu yeye naye pia anaweza kwenda kufanya maajabu.
Unazungumziaje? Ina maana Chama anawapiga mkwala au yeye anasema tu mradi kujifurahisha kwa sababu yuko upande wa pili?
Sitaki kumzungumzia huyo mtu, mwache azungumze anavyojua yeye. Mpira siku zote ni mpira katika pitch, ile mita 100 ya uwanja, pale ndipo ambapo unatakiwa kwenda kuonesha kile ambacho ulichokuwa nacho. Mdomo siku zote haumfanyi mtu kufanyaje, haumfanyi mtu kumkondesha kulingana na kile ambacho yeye anachokizungumza. Anachokisema mwache aseme, sisi tunachokitambua tukutane katika pitch, wala hakuna kingine.
Nasema tukushukuru sana bwana CEO kwa muda wako, lakini pia tushukuru kwa kuweza kufafanua hayo mambo ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza nini kinaendelea, nini kimefanya nini. Kwa hivyo kadi itakavyokuwa basi tazidi kukutafuta ili tuweze kupata dodoso kutoka katika klabu ya Simba hiyo.
Shukrani kiongozi.
Asante.